Angalia wewe, cheki, tukubaliane hapa.
Wakae kwenye mambo yake.
Wewe kama utaacha mazingira haya,
Unasema tukusikize lakini hautaki kusema kitu ya maana.
wewe wakupotezwa, sio kuachiliwa achiliwa, eti aende akajifungua rudi tena.
Sikizeni niwaambie vijana, sikizeni. Naomba kila mtu afuate maisha yake,
We mtalii, sikiliza, wewe unakubali aende huyo? Hawa majini ni wa kutokomeza, sirudi hapa.
tusitafutane kila mtu kwa kila ngome ya kila mwenzio, kila mtu afuate maisha yake. Mimi kama jini mawe nimeamua kurudi kwenye nchi yangu na himaya yangu kule chini baharini kwenye mawe,
Ulisema
Msikilize, atakuja kusumbua tena.
nikatulie. Sitaki lawama na vijana wadogo.
Sisi ni wa vijana wa Mungu.
Sawa, iko sawa.
Bado.
Atuambie, atuambie
Sisi we are child of God. Yes. Mr. Samson.
Mr. Jeff kama Mr. Jeff, niko safi ndugu yangu.
Uko vipi? Sasa kwanza salimia watu wetu. Salimiana, salimiana kwanza ndo niseme.
Machizi wangu, machizi wetu, mambo vipi? Beautiful people. Mko poa, tuko poa pia, japo leo hii mission ni ngumu, lakini sasa kuna venye simuona hata Jeff tuko mimi na wewe ndio inabidi tupambane kwa hii mission ya leo.
Sasa okay guys, welcome to this amazing channel. Of course it's your guy Man Jeff. Kama kawaida tunasemanga shukran kabla na baada ya kumaliza. Remember this channel is highly sponsored by Your Smile is highly sponsored by Man Collo.
Man Collo mazee, na bila kusahau wasisahau kusubscribe na kubonyeza kale kakengele kale, si unajua wewe mwenyewe.
Yes, and your godly sponsored, yes. Na kubonyeza like video, si ndio? Yes.
Alafu mimi niwaambie wale machizi wangu ambao wanatusupport mazee, ujue nawapenda sana.
Sasa kabla tuanze kuenda, okay, nitapiga maombi.
Yeah.
Acha kwanza tuombe, si ndio? Aya, let us pray.
Umefikiria mazee, kazi na dawa.
Father Lord, we come. Kazi hapo hapo. Father Lord, we come before this time, Jehovah Father, thank you for the gift of life. We thank you for the new day, Jehovah Lord. Thank you, Jehovah Lord, for everything. We put this mission unto a mighty hand. Let whatever that is going to take place today, we keep it unto a mighty hand. Every distraction, we dismantle. In the mighty name of Jesus Christ, we pray, trusting and believing. Amen.
Amina.
Amina. Sasa guys watajiuliza mbona tu atunini katana. Kwanza tuanze kusonga songa. Anaitwa Steven.
Steven,
Kwenye hata sisi tumemsubiri hapa. Tumemsubiri, hebu ambia tu tumemngojea, lakini I think atatupata tu na mbele mbele kwa sababu unajua pia like masaa zinasonga, mission pia lazima isonge.
ni kweli
Haimaanishi mmoja wetu kama yuko sasa tutafanya mission.
eti mission isikue na unajua, kwanza tukichelewesha mission Holy One yuko pale yatungoja sisi, na hakuna kitu kizuri kama tupokee bakora, kwa sababu unajua ona mazee
Tutapandamana tu. Ya mtu mmoja. Labda leo akili yake imeklika akakumbuka vile ulienda ukamtetea huko akasema leo naye siji. Sasa si ati namwekelea labda
yule ndugu yangu nampenda sana, ndugu yangu hawezi fikiria kitu kama hicho.
na ni labda ameshikana kuna kitu
Huenda ikawa yule ni mwanadamu, huenda akawa ameshikana. Unajua binadamu unavyoamka unaomba Mungu, unashukuru Mungu, alafu sasa unaangalia yale majukumu ya siku, binadamu kama yani mwanadamu kama mwanadamu, ama vipi mtalii?
Kweli. Yeah, hiyo ni just. Ama poa. Vipi hiyo iko sawa.
Ehe.
Sasa leo.
Sasa basi ndugu yetu ameshikika kwa majukumu fulani ya kimaisha ambayo amemshika kwa siku ya leo, lakini mission bado ni yetu pamoja na tuko pamoja. Hata nahisi kama tutampata hapo mbele. Hebu tuwa surprise, surprise ni sacrifice, surprise, surprise.
Only one. Surprise.
Unajua kizungu ilikuja na meli, si ndio?
Ilikuja na meli na hata samaki wenyewe wakashindwa kuiongea.
Sasa kama sasa basi inabidi tusonge nalo kimelime kibaharia, maana tuko baharini.
Kimelimeli. Kibaharia maana sawa basi.
Aya, sawa.
Umeamua kuwa msanii. Msanii wa gospel.
Samson.
Ai, sasa umesikia, huenda akawa amekubali
Samson
Samson.
mistari. Unani nani?
ona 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 ona.
Aya,
Samson. Ah, ndugu yangu.
hapana, mimi si ndugu yako. Ndugu yako?
Mbona tena?
Ndugu yako kivipi?
Wewe wacha kutumia ume kwani wewe
Aya, angalia sasa ameanza shobo jini mawe.
Sijakuja na ubaya leo jamani.
Leo hii nimekuwa ndugu yake, ndugu yake toka lini?
ubaya gani? Wewe kwanza
Sijakuja na ubaya, si unisikize basi.
Tuendeleze maombi. Angalia, huyu amekuja na plan B leo.
Sijakuja na ubaya.
We, weza amini haraka.
Wewe fanyaje? Wewe kwanza mbona una
Samson, naomba kuongea nawe.
Usinishike.
Si unisikize basi hata kama ni dakika moja.
Huyu
Samson.
badilika, wacha hizo mipango zako ulikuwa
alikuwa na staili maji, lakini
Samson.
unapanga umefika nao wapi?
siku ya leo kwa bahati mbaya sijabeba yale maji.
Sasa unisikize basi.
Hatutaki
Jeff,
Binadamu hukosea, nisikize.
kukusikiza, ungekuwa ushaongea ukamaliza.
tutamsikiliza vipi?
Hatuwezi kukusikiza unless you change, unless you change.
Wewe waweza msikiliza wewe?
Sasa si anisikize yajuaje kama nimechange?
Hakuna kitu kingine ya kukubadilika.
Nisikize basi kenye nakwambia.
Atatumia Penina, atamtumia vipi Penina?
Mtu amechange si anaonekana.
Acha hata kutumia Penina.
Sasa nisikize hapo ndo nataka kuelezea.
Ndio amechange anaonekana. Mbona unaenda ukiiba mwili za watu?
Huyu ana cha kuniambia naye.
Kwanza ulikuwa unajiaminia jana, ulikuwa
Samson, nisikize
Alafu
unacheka cheka.
na usidharau.
alinifurahisha, kumbe naye ni muoga wa fimbo ujue. Ngoja nitafute fimbo.
Wewe tafuta fimbo kwanza ndio
Ah, ngoja.
Mimi siogopi,
tuongee na yeye.
Tulia.
tafuta.
Fire, fire, fire.
Tafuta fimbo kwanza tuongee na yeye. Ndio hii fimbo hapa.
Samson.
Follow me. As the day of Pentecost.
Samson. Nisikize basi.
Ngoja. Fire follow me. Dawa yake.
Hakuna cha huu eh.
Dawa yake ni kumtia adabu.
Akileta uzembe hapo kiboko haraka haraka.
Fire. Waona?
Kuwa tayari, jua sisi hatuna time yako ya kuwaste. We are here for a mission and ulisema unaenda kujipanga, sisi pia tunajipanga.
Samson. Su nisikize basi, fimbo ni ya kazi gani?
Lakini sikiliza.
You should be ready.
Nisikize.
Wasemaje Mr. Jeff?
We, kwanza kuja na huku kwa ground.
Tumsikilize?
So yenda kona jana haja yetu atatufuata.
Ngoja hivyo hivyo nitakusikiliza.
Wangapi?
Wewe si ni jini mawe. Mission yetu sisi ni kukutengeneza.
Sasa simnisikize ninachotaka kuisema.
Wewe kama ni mawe, sisi tumekuja na mchanga na simenti tutatengeneza nini alafu ile
Mbona wadharau ninachotaka kuisema?
Unataka kusema nini? Unataka kutuwestia time hapa eh?
we. Sasa uko na idea gani?
Idea.
Tumsikilize ama tumpotezee ama tumtie ndata?
Huyu ni ndata, hakuna chao, tunaweza msikiza lakini atumpe hiyo nafasi sana. Unasikiza nini?
Mi sisikizi, sina wapa muda wenyu.
Atumpe hiyo sana nafasi sana. Saa tucheze tu kama sisi. Maybe ameamua kubadilika ama maybe anataka kutung'ora.
Samson.
Anataka kutupima bangi.
Tusikubali haraka.
Sasa wewe tukuulize swali, nini imekuleta haswa pali tuko?
Mi ninakuja kuongea na nyinyi kwa uzuri leo, sina ubaya.
Mbona sisi tuko
Mbona hivi jamani? Sina ubaya.
Kwanza wewe mapepo ziko ndani yako, we rebuke them. Unaona hivi wewe jini mawe wewe. Lazima
Alafu unajua cha kunifurahisha nini?
Mi naja kuongea na uzuri leo.
Weakness point yake nimeijua. Cheki akizingua ndata.
Kiboko, kiboko, kiboko.
Sasa ndo utanisikiza ama ndio?
Angalia. Weakness point. Unajua kuna zaidi ya weakness point. Unajua weakness point.
Kwanza mbona una plead wewe unatakaje?
Ah, overall wana anaambia kitu.
Ama
Nataka
Nikipiga haya.
kuja Samson.
niwasikize.
Eti nkabuda.
Kuja, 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 kuja.
Alafu angalia mbaya zaidi kana bugi, eti kanamtumia Penina.
Kuja
Basi
kuja, kuja.
Si
akana za.
Ona njoo.
nisikize basi, mtaendelea kuongea mpaka saa ngapi?
Ama Oliwa alishacheza kama yeye.
Huenda ikawa, maana angalia si rahisi eti saizi naweza chuma bakora tu leo wa eti na mimi nikachezesha wa wa.
Ama anataka kuomba msamaha.
Samson, sasa utanisikiza ama?
Anataka kuomba msamaha.
Ngoja kwanza.
Samson.
Angalia.
Siongee tunakusikia eh.
Sasa mnanisikia ama muongea wenyewe huko?
Akibugi nyingine tatu.
Haya, tulikuwa haya tunakusikiza, ongea basi.
Tunakusikiza, wasemaje?
Zungumza.
Sasa mimi ninakuja kuongea naye na uzuri leo, sina ubaya.
Ehe.
Mimi hata nimeamua mwili wa Penina siutumii tena.
Has the day of Pentecost follow
Ushindwe na ulege kabisa. Utumii sana kwa hivyo sasa unatumia nini?
Nitabadilika na nitumie mwili wangu.
me.
Hata naweza onyesha mali nakaa.
Has the day of
Mimi nimeacha kila kitu,
Ehe.
Pentecost follow me.
hiyo usherati wote wenye nilikuwa naufanya nimeuacha, nimeamua kuuacha.
Jeff. Ah, we.
Ndio maana nawaambia nikuja na uzuri.
Hebu rudia tena kitu umesema.
Usimwamini huyu ni pepo mchafu huyu ametumwa huyu.
Wewe unataka ngoja. Hebu rudia hiyo kitu umesema.
Nasema mwili wa Penina sitautumia tena kuanzia leo, mimi
Na saa hii kwani
Kiaje?
nishabadilika.
saa hii uko kwa nini? Saa hii kwa hivyo uko kwa mwili ya
Kiaje?
Sasa si
mamba.
Ngoja, kiaje?
ninakuja niongee na nyinyi ndio tumalizane, mimi nikienda.
Wewe utakubali? Ngoja tumtie ndata kwanza.
Hebu mwambie arudie kitu amesema, labda hata anatupima. Hebu rudia kitu umesema, hatuja kuelewa hata kidogo.
Sasa Samson, fimbo ya nini?
Hata umesema?
Tufanye tukuelewe.
Nawaelezaje? Nimeacha kutumia mwili wa Penina, sitautumia tena.
Kwa hiyo
Mambo yote yenye nilikuwa nafanya mimi ninaamua kuyaweka kando.
haya, kwa hivyo sasa hii unatumia mwili ya mamba ama sasa hii sasa?
Ndio nikuja niongee na nyinyi, nikishamaliza basi mimi hii mambo nayaacha kabisa.
Shetani ana mamlaka.
Haya,
Asante Mungu,
Nayaacha.
sawa.
asante Mungu wa kutuonyesha mwangaza.
Tunakusikiza. Haya, wewe ongea sasa.
Asante Mungu wa kutuonyesha mwangaza. Mungu wangu, Mungu Baba uliye mbinguni.
Sasa mbona wanizunguka tena?
Si uongee, si umesema tukupe time ujiongelee,
Asante kwa kuturahisishia.
Lakini sasa kila mtu naona kwa shughuli yake,
ujiongelele, ongea.
Hata siwezi kuamini macho yangu.
huyu mara yaimba akizunguka.
Tunakusikiza wewe ongea, lazima tupige maombi kiroho.
Siwezi kuamini Mungu Baba, wewe umenipa nguvu.
Unafikiria sisi mpango zetu tutazijua zote.
Mimi nimeamua
Samson
And we are ready to fight.
kuacha kila kitu, usherati, kutumia mwili wa Penina, kila kitu nimeamua kuiweka kando.
kama Samson, mpaka sasa nina uwezo wa kumiliki, nina uwezo pia. Mtalii, sasa huyu wewe unaamini anachokisema huyu?
Ehe, ukasema amesema anataka kuja nikushow.
So niamini.
Kwa nini asijibadilishe akawa basi ndo kale kabuda alafu kabuda
Njoo kujiba kuja nikwambie Samson.
huyu ndata baba.
Sasa nikijibadilisha nikiwa mimi mwenyewe jini mawe mtaridhika?
Kuja.
Utajibadilisha tu, ngoja, si hautaki.
Tujiridhiki, ngoja.
Tulia.
Unajua ni aje? Huyu nafikiria ni kama anatunini. Mbona unajua ngoja amesema ati anataka kutupeleka, anaweza tupeleka kwake nini nini, tumjaribu na hiyo sana.
Anatuchora eh?
Unajua amesema bahati mbaya anaweza kwa amaanishi. Tumjaribu kwanza alafu tumwambie abadilike kwanza awe jini mawe. Si ndio?
Ngoja nikwambie kitu mtalii, siku zote Mtu akikwambia kitu, Mtu akikwambia kitu, fikiria mara mbili.
Muongea nini? Samson. Ah, hata unione imani jua lote hili.
Huenda ikawa huo urahisi wake yuwataka kutuleta kwenye mtego.
Samson, unisikize.
Ona wewe utulie wewe na wewe upango. Haya sasa juu umesema unasema unataka kutupeleka, unasema
Sasa muongea nini hivyo?
Usikubali haraka.
Kutupeleka kwa sijui kutuonyesha nini.
Mimi hata kwangu naweza waelekeza.
Wewe uko na kwako hapa huku ni
Kama ni mkweli ajibadilishe.
Niko na kwangu naweza muelekeza.
Mbona bado aendelea kumtumia Penina?
Kwanza
Kwa nini bado aendelea kutumia?
Ndio nauliza nikijibadilisha kuwa jini mawe mtarizika?
Umbo la Penina Sasa ujibadilishe, ngoja nini sasa?
Samson. Unaonaje? Unaonaje? Tumwambie kwanza abadilike awe mwenyewe mwenyewe, si ndio?
Eh, si ndio?
Aache kutumia mwili
Kwanza kale kabuda mimi ndo nakatamani nikatienda hata.
Kagani hapo.
Kale kajini mawe.
Sasa mtaendelea kuongea hivyo mpaka saa ngapi? Asi madharau.
Sikia mtalii. Ako kabuda ako. Ah, bas.
Sasa aha.
Mimi ndo namtamani.
Holy Ghost fire in the mighty name of Jesus. Ishindwe katika jina la Yesu.
Fire.
We rebuke you with the mighty name of Jesus. We rebuke you in the mighty. Hizo mipango zako za kijini tunazikataa. Utageuka mawe yenyewe, wacha unajiita jini makata hapa.
Tunakataa. Choma.
Utageuka mawe yenyewe sasa.
Fire.
Ndio mimi sasa kama jini mawe kijana.
Jeff, tusimpe nafasi huyu.
Kijana, sikiza nikwambie kijana.
Holy Ghost fire. Hizo mipango zako zote ulikuwa unapanga tunaziharibu in the name of Jesus.
Tumekataa.
You are going to regret. You better change for the good because Mungu wetu si Mungu hivi hivi. Mungu wetu na si Kamau na si Njoroge.
Taita mizimu kijana.
Ita mizimu shindwe katika jina la Yesu.
Angalia, akiita mizimu.
Holy Ghost fire in the mighty name of Jesus.
Leta mizimu
Unasema hapa ati unataka kujenga, unataka bado unapanga kuita mizimu. Unajua wewe ni mzee, jini mawe wewe unajua wewe ni mzee, tunaweza pita na wewe.
Mtalii.
Shindwe pepo mbaya.
Ama ni
Mizimu yangu.
Holy Ghost fire ishindwe, backfire in the mighty name of Jesus.
Anatutishia.
Ishindwe.
Fire!
Nipeni nguvu.
Isimwekele.
Tumpige maombi.
Mizimu yangu nipeni nguvu.
Endesha.
Mizimu yangu nipeni nguvu.
Wewe hapa hapa sasa Ona. Okay.
Mizimu yangu nipeni nguvu.
Holy Ghost fire, i backfire katika jina la Yesu.
Mizimu yangu nipeni nguvu.
Backfire
Katika jina la Yesu. Shindwa pepo mchafu katika jina la Yesu.
Haitafanya kazi katika jina la Yesu. Wewe ni pretender kumbe.
Shindwa pepo mchafu.
Unatudanganya hapa, unataka kubadilika na kubadilika.
Mwoga shetani mmoja wewe.
Shindwa katika jina la Yesu. Holy Ghost fire in the mighty Hamna kitu kama hiyo.
Fire!
Unajifanya hapa kumbe uko na intention zako. Haya.
Mizimu yangu nipeni nguvu.
Shindwa katika jina la Yesu. We rebuke you the blood of Jesus.
Mizimu yangu nipeni nguvu.
We rebuke you, we rebuke you. Tunarudisha back to the sender, back to the sender in the mighty name of Jesus.
Mizimu yangu nipeni nguvu.
We declare hizo mipango zako zote tunaziharibu.
Kijana,
Lakini mtalii, mtalii huyu
Tunaziharibu zote.
kijana, nitakuadhibu kijana.
hatushindi huyu, kama jana tumemtia ndata. Leo pia hatushindi huyu.
Shindwe pepo mbaya, Holy Ghost fire.
Ngoja kwanza.
Holy Ghost fire in the mighty name of Jesus. We rebuke you.
Tupite naye ama tumwekelee.
Mizimu yangu msishindwe, mizimu yangu.
Fire, fire, fire.
Mizimu yangu naombeni mkuje na nguvu zenu
Ngoja
Mizimu yako haishindi nguvu za Mungu na tunaziharibu na tunaziadhabu katika jina la Yesu.
nyote. Mizimu yangu naombeni mnipeni nguvu mizimu
In the name of Jesus.
Fire, fire,
yangu.
Hawatakupea nguvu. You better change. Hakuna vile unakuja hapa kutupiga Utajua Mungu wetu pia kupigwangi PE.
Maana najisikia mnyonge sana mizimu.
Holy Ghost fire in the mighty name of Jesus.
Najisikia mnyonge sana mizimu.
Ishindwe katika jina la Yesu.
Day Pentecost.
Father Lord, may you just take control. Take control, Adonai.
Jana nitakugeuza kuku sasa hivi kijana.
Jehovah Father, there's none like you, Jehovah Lord. We rebuke each and every spirit and every plan of Jini Makata. We destroy them in the mighty name of Jesus. We destroy each and every plan.
Mizimu, nguvu inaenda mizimu.
We rebuke them. Tunazikataa.
Mizimu, nguvu zinaenda mizimu, niongezeni nguvu.
Tunazikataa katika jina la Yesu. Tunaziharibu nguvu za kijini makata za kuleta destruction. We destroy them in the We
Tunakataa.
Mawe siwezi anguka nikiona mizimu.
deal with them, Jehovah Adonai. May you just come and show yourself, Jehovah Father.
Fire.
In the mighty name of Jesus.
Naombeni kijana, mnipeni masikio zenu tafadhali kijana.
Nasikia
Naombeni mnipeni masikio yenu kijana.
anasikia tumpe masikio.
Wewe ni mnako mpea masikio akatafuna yule, yataka damu pia upande.
Naombeni mnipeni masikio yenu vijana.
Unataka kuongea nini?
Naombeni mnipe masikio vijana.
Sikia huko kwanza.
Shindwe katika jina la Yesu.
Mambo ni mawili tu.
Father Lord, we declare
Ngoja wewe.
Naombeni mnipe masikio vijana.
God, Jehovah Father, we welcome your presence upon this place,
Mimi ni
Fire.
Jehovah Lord.
mzee.
That we declare that this Jini Makata
Nguvu zangu zinaondoka vijana.
Fire.
Naombeni mnipe masikio.
Jini mawe, jini mawe.
Jini mawe, in the mighty name of Jesus.
Jini mawe.
Mimi ni mzee
Unaanza hata
Fire.
kijana.
Mimi mwenyewe.
Nguvu zangu zinaondoka. Nipeni masikio, nguvu zangu zimefika mwisho.
Nataka tumpe masikio aje sasa.
Nipeni masikio, nguvu zangu zimefika mwisho.
Wewe angalia usijifanye wakorogwa, wewe angalia sasa tuna masikio kukupea. Tukupe masikio vipi sasa?
Sikizeni kwanza. Tafadhali.
Wewe utakubali ukate masikio yako mpe uji?
Nguvu zinaenda vijana.
Kumsikiza tusikie.
Kumbe anasema tumsikize sisi.
Vijana. Sijakuja kwa shari vijana, sijakuja kwa vurugu. Ila leo nimetaka kudhibitisha mnijue kuwa mimi sitaki lawama na watoto wenye hamjajua mizimu inaanzia wapi.
Ndata za jana hizo. Ndata za jana hizo.
Vijana tafadhalini vijana. Sitaki iende mahali vijana mizimu ikaniadhibu.
Jeff, akidanganya.
Nawaombeni vijana. Sitaki mizimu inipe adhabu kwa uzee wangu nilipofika vijana.
Holy Ghost fire.
Sitaki mizimu iniadhibu kwa ule uzee wangu nilionao vijana.
Holy Ghost fire. Holy Ghost fire.
Endelea kuongea tunakusikiza.
Holy Ghost fire. Holy Ghost fire.
Naombeni kila mtu akae kwenye himaya yake.
Amen. Asante Baba. Asante Baba.
Kila mtu ajue mipaka yake.
Asante Baba.
Sisi tunajua mipaka yetu iko kwa Yesu.
Baba wewe ndio kila kitu Baba.
Mipaka yetu ni nguvu za Baba, nguvu za Baba with the help of the blood of
Nguvu mizimu,
Asante
Jesus
nipeni nguvu mizimu.
Yesu.
that was shed in Calvary.
Asante. Asante kwa mwangaza.
Naombeni kila mtu afike kwenye himaya yake na akae kwenye himaya yake.
Asante kwa nuru.
Hakuna kutafutana kwenye himaya ya mwenzako.
Imekuwa ngumu sana kutuonyesha kwamba sasa tuna mwangaza.
Mimi jini mawe nimeamua nitarudi kwenye bahari chini ya mawe nikatulie, nikingoja siku zangu.
Siku za nini?
Yes, in the mighty name of Jesus. Za kuzimu zirudi kuzimu in the mighty name of Jesus.
Siku za kufufua mwingine. Siku za kufufua jini mwingine.
Anataka kwenda kungoja siku zake, siku za nini?
Kurudi na hakuna kufufuliwa, utafufuliwa wewe.
Huyu asirudi kabisa, akienda asije kusumbua watu huku.
Na huyo jini atakayefufuliwa
With the love, with the precious love the blood of Jesus, lazima tukumalize in the mighty name of Jesus.
Yaani kama hizo siku zake huyu cheki, huyu kama ni kumpoteza tumpoteze kabisa, hakuna siku zake.
Na huyo jini atakayefufuliwa
Kama unasema tukusikize,
Labda siku za kujifungua, umemsikia hata anataka kujifungua tena huyu.
atakuja kuleta amani katika hii nchi yetu.
Shindwa katika jina la Yesu.
Shindwa kabisa kwa sababu asijifungue nini, eti akakae siku zake ndo.
Jehovah Lord, you say that whoever comes to you.
Naombeni vijana, kila mtu akae kwenye mambo yake.
Angalia wewe, cheki, tukubaliane hapa. Wewe kama utaacha mazingira haya,
Unasema tukusikize lakini hautaki kusema kitu ya maana.
huyu wa kupotezwa sio kuachiliwa achiliwa eti aende akajifungua rudi tena.
Sikizeni niwaambie vijana, sikizeni. Naomba kila mtu afuate maisha yake.
We mtalii, sikiliza, wewe unakubali aende huyo? Hawa majini ni wa kutokomeza, asirudi hapa.
Tusitafutane kila mtu kwa kila ngome ya kila mwenzio. Kila mtu afuate maisha yake. Mimi kama jini mawe nimeamua kurudi kwenye nchi yangu na himaya yangu kule chini baharini kwenye mawe
Ulisema
Msikilize, atakuja kusumbua tena.
nikatulie. Sitaki lawama na vijana wadogo.
Sisi ni wa vijana wa Mungu.
Saa iko sawa.
Bado.
Atuambie, atuambie sawa, atuambie sasa hivi himaya yake kwa hapa
Sisi we are child of God.
Nguvu zinaenda mizimu, nipeni
inapatikana.
Aya, umeamua umejisemea mwenyewe, nimekupa nafasi with the blood.
nguvu.
Kidogo wewe na yeye mnasikilizana, mwaelewana.
Umesema kwamba wapi, si wewe pia umuulize maswali. Unajua hapa tuna interrogate.
Anaogopa, angalia.
Sikia, as much as we are praying, pia tunajaribu sikia, sikia kwanza.
Angalia. Since yesterday. Look at this. What you know this?
Unaona as much as
You know this? Since yesterday akiona hivi. Mimi hatuelewani lugha na jamaa.
as much as yesterday, as much as we are praying, pia tunafanya
Anaogopa.
Vijana,
investigation. Lazima tujue root cause. We jini Makata jini mawe.
Jini mawe si Makata. Jeff.
Jini maana sina niletea confusion hapa. Wewe
Sikupingi kwa sababu huyu ujibadilisha badilisha mara Penina, mara Samson, mara
sasa ona muulize, tunataka kujua hizo mamchimbo.
vijana,
Kabla urudi huko malume, umeamua kubadilika, umeamua kuwa mtu mzuri, umeamua utoke kwa uzee urudi huko penye unarudi.
Lakini sisi tutakubali vipi?
sivyo vijana,
Tunataka kitu moja, ebu bwana, si wewe ndo unajua.
Huyu
Unajua tuko kwa investigation. Yes, we are praying.
amesema anataka aende akajifungue. Unajua maana ya kujifungua ni nini?
Nguvu zinaenda vijana.
Eti akajifungua, yani akajizae upya, alafu baada ya labda mwaka mmoja akuje tena asumbue watu.
Aya,
Hapana kijana, ataleta amani kwenye hii himaya
Ulikuwa unataka vipi wewe?
Tunataka uende utuonyeshe hizo himaya zako, hizo vitu zako maliziko.
yangu.
Wewe enda utuonyeshe na kwa
Ndiyo naweza wapeleka,
Si umesema unataka kubadilika, ukatoka kwa mwili wa Penina, ukatoka kutumia, umewacha kutumia mwili wa Penina, ukajileta mwenyewe ndio tu prove unataka kubadilika. Ukifika hapa tena unaanza kutuchezea game.
Ndiyo,
Sasa tuna
Ni muoga, angalia yuogopa hii nyauni. Nyauni ndogo hii, yuogopa pia yeye. Yajua ile waya.
nguvu zinaenda,
Samson, twende tufanye uchunguzi.
Sasa amekubali kwamba atupeleke. Itakuwa wazembe ni sisi sasa kwamba
nguvu zinaenda,
Kama unataka kurudi, why wo, ona.
nguvu vijana zinaniishia.
Ziishe kabisa, ziishe.
Nataka kila mtu akae na mambo yake kijana.
Umeangamiza wengi wewe. It is your time to pay in the name of Jesus. It is your time to pay.
Amen,
Nimeamua
Yes,
amen.
kulipa zile dhambi zote nilizozitenda vijana.
Shindwa pepo mchafu hauna mamlaka.
yes, it is time to pay. Hakuna kibaya
Nimeamua
Lakini
kinachoenda.
kulipa vijana.
umeshawaiona sura yake huyo?
Sijaiona sura. Sijawahi ona.
Unajua sura yake inafananaje?
Sijui. Sijui.
Walai.
Sura yangu niliificha kwenye mawe vijana.
Unajua sura ya huyu inafananaje?
Ona.
Ngoja kwanza ujue huyu sura yake.
We, kwanza tunataka kujua sura yako vile inakaa na tunataka kujua mali unakaa. Tunataka before unaona ndio tu convince vizuri. Ndio tupe hiyo conviction. Si you want to change, umeamua kubadilika, umeamua kila mtu acheze line yake, si ndio?
Unajua sura yake huyu inafananaje bro?
Ndio kijana.
Sasa mimi sitaki kujua hata kama ni mpango zako za sisi tunajua tunalindwa na nguvu za Yesu, tunalindwa na nguvu za Baba.
Amen.
Ndio vijana.
Tuko chini ya mwamba. Hivyo ndo unafaa ujue kitu ya kwanza.
Akiinua sura yake
Tunataka kujua sura yako. Kitu ya pili, tuonyeshe hizo maya zako, kwa sababu najua kuna watu wengine umewafungia huko. Hauwezi kuwa unataka kubadilika na kuna watu bado umewafungia maisha zao huko, umewafungia, unawatumia vibaya.
Amen.
Yes, in the name of Jesus.
Hapana, huwezi danganya hivyo wewe.
You have to confess. If you are really ready to change, you have to confess. There's nothing like wewe mwenyewe.
Mimi nakujua vizuri sana na najua mpaka sura yako najua vizuri sana wewe unafananaje. Sasa Hatuna shida na sura.
Mnataka kuiona vijana.
Shida yetu sisi ni maya yako, tuonyeshe maya yako na ufungulie wale wenye umewafungia.
Nimewafungulia wote.
Uongo.
Umefungia watu wengi sana.
Umefungia watu
Umefungia ndoa za watu. Ngoja kwanza, maisha yako mimi najua vizuri. Ama unataka ujue mimi naweza kuongea ni kila kosa moja ndata moja. Uko tayari?
Mizimu nipeni nguvu mizimu.
Kosa moja ndata moja.
Nguvu mizimu. Mizimu nipeni nguvu mizimu. Mizimu.
Shindwe katika jina la Yesu. You want to change na bado unaitana na mizimu.
Jeff. Anataka anatudanganya. Mimi nimhesabie makosa yenye ufanya
hata huyu si jini maka. Huyu si Jini mawe.
Ni mimi kijana. Ni mimi mjini mawe nimesimama mbele yenu vijana.
Acha nianze kumwambia yale makosa yake na zile dhambi zake kila.
You should confess. A true person ukitaka kubadilika uwe mzee mjinga.
Asitudanganye kwamba anataka kubadilika na hawezi badilika.
Mkongwe. Unafaa you confess your sin that you've done and you have to change those people who are changed. Lazima uombe msamaha.
Vijana nyinyi mnakosea.
As long na isikuona tupima because as we
ako na roho mbili mbili sasa hivi msikie.
Kitu kimoja vijana, kabla sijaamua kuanguka na kuyeyuka vijana, nguvu zinapotea vijana.
Umeona roho yake bado ninaomba
Nisameheeni vijana, na akili mniachilie kwa amani niende nikatulize nyumbani kwangu kwa amani.
Na umeona sasa hata anataka kutukimbia, tumwachilie ende rahisi rahisi akatulize nyumbani tuache tu hivyo solema.
Naombeni vijana, Niwaachilia vijana.
Umeona mambo yenyewe
lawama vijana. Nimeamini kuwa vijana kila mtu ana Mungu wake anayemwamini kijana.
Confess, continue saying the sema ukweli wote.
Ninaamua kuwa kijana nitaenda ituliza vizuri katika himaya yangu. Sitaki lawama na nimeamuru majini yangu yote.
Kwani sisi tuko na lawama Huyu lawama yake na dhambi zake anawafungia watu mambo mengi sana. Jeff, huyu anafungia watu mambo mangapi?
Wewe jini mawe. If you truly want to change na uko karibu kubadilika, unataka kurudi mahali umetoka huko, urudi juu utakuja tu kuamka. Nataka you confess your sin because with the help of the, like mi hata bado sijakuwa mi hata naona ama huyu ni distraction.
Nguvu zinaniishia vijana, nguvu zinaniishia vijana.
Sasa umeona sasa huyu asituchezee akili.
Yes,
tusikubali kabisa, maana mambo ni mawili.
Samson, as much as tunamsikiza, remember hapa pia lazima tutumie akili. Tusikize intels. Tusikize vitu anasema kwa makini. Ndio tujue vile sisi hata kama ni uongo ni ukweli. Tulisema this time we are doing it differently.
Si ndio? Mwendo wa ndata.
Mizimu yote inatoka.
Sasa sikiliza, muulize wewe anasemaje.
Holy Ghost, find the mighty name of Jesus. Zitoke, zitoke in the name of Jesus. The blood of Jesus. Toka katika jina la Yesu. Toka in the name of Jesus.
Fire!
Toka katika jina la Yesu. Holy Ghost, find the mighty name of Jesus.
Fire!
Tunazitoa zote katika mwili yako. Tunaziondoa zote.
Toka!
Tunaziondoa zote hizo laana za kimababu.
Toka! Pepo mchafu.
Hizo laana za kiuzee tunazitoa katika jina la Yesu. Hizo pepo zilizotumwa na jini. We rebuke them in the mighty name of Jesus. With the blood of Jesus.
Fire!
May your glory be seen upon you, Jehovah God. There is none like you above. There is none like you, Adonai. There is none like you, Jehovah Father, we welcome your presence upon this place, Jehovah Lord.
Mungu Baba. Mungu Baba, tupe Mungu Baba.
We destroy every plan of the devil. We destroy every plan of the devil. Every plan of the jinn, we destroy it in the mighty name of Jesus. We declare that it's powerless.
Fire!
The powers and the plan that is planning. If
Sasa Jeff, ai. Hii kazi Jeff, lakini kila anavyoendelea kufanya hivyo na kuna kanguvu fulani kana
Mizimu.
Hey!
Imechukua nguvu yangu yote.
Hata hii fimbo naona imeanza kuwa nzito. Wewe kwani unasikiaje?
Mizimu.
Eh?
Mizimu.
Holy Ghost fire.
Confess in the mighty name of Jesus.
Tuendeleze maombi, tuendeleze maombi.
Mizimu.
Fire, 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 follow me.
Mizimu.
Fire, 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 follow me.
Fire,
As the day of Pentecost, fire, follow me. Fire, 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 follow me.
Fire, fire,
Fire, fire, fire, fire, follow me. Oh, as the day of Pentecost, fire, follow me.
Unajua mtalii,
As the day of Pentecost, fire, follow me.
hiyo inanipatia nguvu na morali.
Fire, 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 follow me.
Kama jana vile naweza mwekelea leo tena ndio uko vizuri, nimwekelee waya.
Fire, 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 follow me. As the day of Pentecost, fire, follow me. As the day of Pentecost, fire, follow me. Father Lord, we welcome your presence upon this place, Jehovah. We pray, Jehovah Lord, that every plan of jinn we destroy them in the mighty name of Jesus. May your presence be seen over here, Jehovah Father. May you send a helper, Jehovah Father. May your presence of Holy One be seen here, Jehovah. We need your guidance, Jehovah Father, in this mission, Jehovah Lord. May you welcome your presence.
Nguvu inanishia mizimu.
We destroy every plan. We destroy every plan. If this is a distraction, Jehovah Lord, we destroy Jehovah Father.
Nguvu inanishia mizimu.
May you make a way. May you open our eyes. May you open our mind, Jehovah Father, that whatever plan that we are having, Jehovah Lord, if this is the true thing that is happening, Jehovah Father, we pray, Jehovah Father, may you show us your way, Jehovah Lord. Show us your mercy, Jehovah Father. Samson. Samson. Kuja, kuja, kuja.
Mtalii, asante kwa kunisaidia kwa maombi.
Kuja,
Nilikuwa nimeanza kuzidiwa na nahisi nguvu ya maajabu inaniandama.